Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Klabu ya soka ya Yanga haitaki masihara kabisa mwaka huu. Mara baada ya kuona timu nyingi za Afrika zinawamendea mastaa wake, timu ya Yanga imeanza kuwapa mikataba mipya ili kuhakikisha hawang'oki Jangwani na kuendelea kupeperusha bendera ya kijani na ya njano, na raundi hii wametua kwa beki kisiki Dickson Job. Tayari Yanga imefanikiwa kumbakiza kipa wake Omari Djigui Diarra na kiungo Mganda Khalid Aucho, ambapo mikataba yao mipya itatamatika mwaka 2024. Na baada ya hao wamemgeukia Dickson Job na kumwaga mpunga wa maana ili kumbakiza. Taarifa za ndani kabisa za Yanga zinaeleza kwamba mara baada ya Diarra na Aucho, mabosi wa chama hilo wamemchagua kuhakikisha kwamba wanampa mkataba mpya Dickson Job kutokana na sababu kadhaa, lakini hizi mbili ndio za msingi zaidi. Mosi ni beki huyo mwenye kuwindwa na watani wao wa jadi sambamba ambao ni Simba, sambamba pia kuna timu kutoka Uarabuni inataka kumchukua Dickson Job ambayo inasemekana kwamba timu hiyo ilikuwa ni Al Ittihad. Yanga inaamini ikichelewa inaweza Dickson anaweza kuondoka kikosini hapo mara baada ya mkataba wake alosaini akitokea Mtibwa kumalizika mwishoni wa msimu huu. Tayari Simba na Azam zilikuwa zinaonyesha nia kutaka huduma ya Job, na mazungumzo ya chini chini baina ya timu hizo na wawakilishi wa mabeki hao yalikuwa yameshaanza kwa usiri sana, jambo ambalo Yanga imewastukia na kumaliza kazi. Pili ni kiwango alichokionyesha akiwa ni beki aliyecheza mechi nyingi zaidi za Yanga kwa msimu huu, tena kwa ubora na kwa chaguo la kwanza la kocha Nasreddine Nabi kwenye uongozi wa ulinzi, na mara nyingi amekuwa akibadilishiwa wachezaji wa kucheza naye na kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto yani Kibangara na Ibrahim Bacca. Job kusaini mkataba mpya utakaombakiza klabuni hapo hadi mwaka 2024 kama ilivyo kwa Aucho na Djigui Diarra, na amepata mkwanja mrefu kutokana na dili hilo. Katika mkataba huo mpya, Dickson Job atalipwa mara mbili ya mshahara aliokuwa anaupata mwanzo, na sasa atakuwa anapewa kati ya milioni 7 hadi 10 kwa mwezi ukijumlisha na marupurupu mengine. Aidha, chanzo chetu kinafafanua kwamba katika mkataba huo wa Job kutakuwa na kipengele kitakachomruhusu kuondoka kwa makubaliano maalum na atapata ofa, na kama atapata ofa nzuri zaidi, lakini pia kipo cha kuongeza mkataba zaidio kama akitaka kuendelea kusalia Yanga. Amesaini mkataba mfupi kwa kuwa anaamini safari yake ya soka haitaishia Yanga tu. Anaweza kupata ofa nyingine bora zaidi huko mbeleni. Ndio maana amefanya hivyo ili ikitokea iwe rahisi kuondoka Jangwani. Kwa upande wa rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said alisema timu yao imejipanga kwa kuboresha maslahi na kuhakikisha mastaa wake wote muhimu inawabakiza kikosini hapo kwa namna yoyote. Alinukuliwa akisema, Yanga ni timu kubwa, tunataka kuendeleza kujiimarisha kwa kuwatengeneza mazingira mazuri wachezaji wetu na kuwabakisha hapa ili tuendelee kutengeneza kikosi imara zaidi, alisema Engineer Hersi. Ikumbukwe Dickson Job alijiunga na Yanga Januari 2021 akitokea Mtibwa Sugar kwa mkataba miaka miwili ambao unatamatika mwishoni wa msimu huu. Namaliza hivyo, ila usisahau kwamba JR Mtita TV tutakushangaza mwaka huu, tutawashangaza na hamtaamini ni nini iko. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu kijamii na YouTube channel yetu JR Mtita TV, tutawashangaza.
Clean Shave Ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.